Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa kabisa kutokea bungeni mjini Dodoma leo ni ile ambayo ilikuwa imekuwa gumzo katika siku za karibuni kuhusiana na CAG Profesa Musa Assad pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Job Ndugai. Ishu yake inakumbukwa sana namna ambavyo ilitikisa vyombo mbalimbali vya habari na hata nchi kwa kiasi chake. Sasa safari hii naomba nikulishe taarifa hii mpya kabisa leo kutoka bungeni mapema kabisa. Inaeleza kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Job Ndugai amesema taarifa ya ukaguzi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG imekamilika, huku akisema katika ukaguzi hakuna aliyekagua mwenyewe. Akitoa taarifa hiyo mapema leo bungeni mjini Dodoma, Spika Ndugai amesema kuwa kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi wa umma, hesabu za ofisi ya CAG zinakaguliwa na bunge kupitia kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC. Namnukuu, hesabu za ofisi ya CAG zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka na bunge kupitia kamati ya kudumu ya PAC kuwa ina jukumu la kuteua mkaguzi wa ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, bunge ndiyo tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye anakagua ofisi hiyo, anasema Spika Ndugai. Kiongozi huyo wa bunge amesema tayari mkaguzi wa nje amepatikana na kukamilisha ukaguzi wake na taarifa yake imekamilika. Nimeipokea, nimeshaipitia na taratibu zinahitajika ni ipeleke taarifa hiyo kwa PAC ili kuipitia na kuichambua. Baada ya kukamilisha watawasilisha taarifa kwangu. Katika masuala ya ukaguzi hakuna aliyebaki, hakuna aliyejikagua mwenyewe, ameongeza spika na kusema. Kwa kifupi sana, huyu hapa Spika Job Ndugai akizungumza pale bungeni mjini Dodoma.
Kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma, sheria namba 11 mwaka 2008, hesabu za CAG, yani za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka, na kwamba Bunge kupitia kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC huwa ina jukumu la kuteua mkaguzi wa kukagua hesabu za ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, Bunge ndio tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye ndio anakagua hesabu za ofisi ya CAG. Kwa hiyo kazi hiyo ilikushafanyika huko nyuma na kampuni ya mkaguzi anaitwa EK Mangesho and Company ilikwisha kupatikana na imefanya kazi hiyo ya ukaguzi na imetuletea taarifa ya hesabu zilizokaguliwa za ofisi hiyo. Nimeona niwajulisheni ili muweze kufahamu katika hesabu zilizowekwa mezani wakati ule hesabu za ofisi ya CAG mwenyewe huwa haziwekwi mezani pale. Utaratibu wake ni huu unaoeleza, ambao kunakuwa na external auditor anakagua na wataarifu sasa bungeni kama nimeshapokea taarifa hiyo na nimeshaipitia, kuna mambo, lakini utaratibu ni kwamba tunapeleka kwenye kamati ya PAC sasa. Kwa hiyo kwa kuzingatia sheria ya ukaguzi hiyo, naipeleka taarifa hiyo kwenye kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC ili waipitie na kuichambua, na mara watakapomaliza kazi hiyo ya uchambuzi watawasilisha uchambuzi huo kwangu, na mengine atakayofuata atakuwa wakati huo utakapokuwa umewadia. Ni kwa taarifa tu kama katika masuala ya ukaguzi hakuna ambaye anabaki na hakuna anayejikagua mwenyewe, kila watu wanaangalia wenzao. La pili, Waheshimiwa Wabunge,
Baada ya kumsikiliza Spika Ndugai, naomba ni summarize kidogo. Wengi mnakumbuka issue ya Spika Job Ndugai na CAG, jinsi ambavyo ilikuwa inavuma na ilivuma mara pale ambapo CAG Profesa Musa Assad ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliposafiri na kwenda kule ughaibuni, alipohojiwa na kituo cha radio alisema cha nje kule Ujerumani, alisema kwamba bunge ni dhaifu. Kwa hivyo lile swala likawa limeenda likamgusa spika ambaye ndiye kiongozi wa wabunge wote.
Na ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za kibunge. Akaonekana kukerwa na kukasirika na kauli ile kwamba unahitaji bunge langu ni dhaifu. Spika akamuita CAG pamoja na mambo mengine, lakini alimuita CAG na kwenye kamati ile ya maadili, haki na madaraka ya bunge, CAG akahojiwa, lakini akazidi kusisitiza kwamba neno dhaifu ni neno la kawaida katika masuala ya ukaguzi, kwa hivyo ataendelea kulitumia. Tukawa tunasikilizia haya, baba, ni kitu gani kinaendelea? Ikaja taarifa ya ile kamati iliyomhoji sasa CAG, mwenyekiti wake yule akazungumza na kusema kwamba wamemgundua kwamba CAG ni mtu ambaye anaendelea kulidharau bunge kwa sababu aliendelea kushinikiza kauli yake kwamba ataendelea kuitumia, na baadaye viongozi mbalimbali wa kisiasa wakaingilia kati, upinzani wakamuunga mkono CAG kwamba iko sahihi, akina Zitto Kabwe, akina yani wote yani wa upinzani wakawa kwa upande wa spika wa CAG. Wakafika mpaka wakafungua kesi mahakamani ya kutaka tafsiri ya kisheria nani mwenye mamlaka juu ya CAG ya kumhoji. Baadaye tukaja tukasoma sheria tukagundua kwamba katiba inaelekeza vizuri kabisa kwamba CAG anawajibika kwa rais aliyeko mamlakani, lakini ni vigumu kidogo kumtoa kwa sababu ni mchakato mrefu sana mpaka wawepo wajumbe au mawakilishi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola ambao wataketi na kumjadili kama watamkuta na hatia kwamba anaweza akatolewa na nini. Kwa hivyo ile swala likaenda likaenda. Baadaye Spika Ndugai akatoa taarifa ya kutokufanya kazi na CAG, jina lile la Profesa Musa Assad. Yani hatufanyi kazi na Profesa Musa Assad, lakini tutafanya kazi na CAG, kwamba ofisi yote ya CAG bunge litafanya nayo kazi, lakini CAG Musa Assad afanye nao kazi. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya mwisho kabisa kutolewa bungeni na haijatoka nyingine mpaka leo kukanusha taarifa hizo kwamba tutafanya kazi na Musa Assad, la hasha, lakini taarifa iliyoko ni kwamba tunafanya kazi na CAG. Sasa watu wanahoji kama ile taarifa imesainiwa na CAG ambaye ni Musa Assad, maana yake bado kupitia na kukagua ile ripoti yake bado anafanya kazi na Musa Assad. Lakini mwisho siku tunagundua kwamba ni maneno ya kisiasa. Wengi wakawa wanahoji mbona rais azungumzi na nini na nini na nini. Yako mengi sana ambayo yalijiri, lakini finally ni kwamba bunge leo hii limeweza kuifanyia kazi hiyo taarifa ya ukaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, na taarifa tayari imekamilika. PAC, ile kamati ambayo kibunge ndio yenye mamlaka ya kuikagua na kuipitia taarifa hiyo, tayari imeshafanya kazi yake na mambo ni mambo mazuri bamba, au sio? Sasa tuendelee kusikilizia jipi ambalo litaibuka. Ni miongoni mwa taarifa kubwa kabisa, usiichukulie poa. Ni miongoni mwa taarifa kubwa kabisa leo hii pale bungeni mjini Dodoma. Sasa sikiza rafiki yangu, nipe maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.